And the people of Nandi are enjoying my service. They are very happy with my leadership.
Hakuna.
Mko tutam.
Hapa ni one term.
Wale watu akili yao ni kidogo.
Na usilete kiherehere hapa.
Wewe kichwa yako si mzuri.
Kichwa ngumu. Kama Rigathi Gachagua ni kichwa ngumu, muko sasa na ushahidi. Ni nani alifundisha yeye kuwa kichwa ngumu?
Vichwa wako nazo siwezi sema hawana, lakini kilicho ndani ya hizo vichwa ndio sielewi.
Akili yao yote inaishia kwa one term, Kasongo na must go.
Mimi nakuheshimu lakini
tutawashughulikia asubuhi na mapema, tutawasafirisha.
Kama mtu anakataza wewe kura, hapana kasirika. Hiyo ni haki yake.
Wale watu ni mafala sana bwana, wako chini.
Na tunayakaanga na yao, kwa sababu nguruwe anajikaanga na nini?
Nguruwe kujikaanga na mafuta yake.
Ruto anajikaanga na mafuta yake na mbari zake mwenyewe.
Nimeajiri walimu 100,000 kusomesha watoto wetu.
Kufundisha watoto watapata kazi wapi?
Nyinyi kazi yenu ni kupeleka watoto shule, tutawasomesha. Nyinyi mnanielewa?
Hii bajeti iangalie watu wa chini, watu wa chini. Izingatie watu wa chini wenye hawana kazi.
Tafadhali tupunguzie vitu ndio tufanye hata biashara yetu. Wewe.
Mumesikia kitu ya SHA?
Mumejiandikisha kwa SHA ama nyinyi mko na mpango gani?
Tutaregesha Linda Mama.
Hapana.
Sisi tutafutilia mbali SHA.
Kila mmoja wenu ajiandikishe ndani ya SHA.
Sisi tutafutilia mbali SHA.
Ati maono hawana, ajenda, sera, hata akili ni bure kabisa.
Tulikuwa tuende pale Kakamega mkutano, ameweka GSU, amefunga town.
Wanaingia kwa masoko, wanapigia watu kelele. Hawauzi nyanya, hawauzi kuku, hawauzi chochote. Wameenda huko na maloudspeaker kupigia watu kelele.
You cannot cure diarrhea by stitching the anus. Kama mtu na hara, huwezi shona mkundu.
Riggy G anasema mambo hata tunayashangaa sisi wenyewe.
Ashikwe apelekwe jela.
This is a serious matter. How can somebody who has served the country with its distinction be put to cell?
Shut up, you. And you are trying to block the exit. It cannot help.
Shut up.
Sitaendelea kuguruma.
Na ndio mnasikia wanatangatanga huku, wanaenda huko kanisani, hao si wa members wa kwaya, sio wahubiri, hawatoi shuhuda, ni watu ya kwenda kusumbua watu kanisani.
Kuzuia sisi kuongelesha Waluhya, you are not solving any problem.
Wanaenda huko kwa mazishi, hata hawajui nani amekufa, anaenda kupigia watu kelele huko.
Wamezunguka na wanazidi kuzunguka hapa. Washindwe.
Sasa yeye anazungumza tu mambo ya mlima.
Mimi sitaki niongee vibaya, lakini wacha niseme ukweli. Kupima kwangu, nimekaa na Musalia, nimekaa na Wetangula. Akili ya Wetangula na ya Musalia ikiunganishwa imeshindwa na huyu Salasya.
Wewe kama haujui pahali unaenda, hautajua umepotea.
Huyu Wetangula na Musalia walishughulikia tumbo zao.
Msikubali wale wanatuletea migawanyiko.
Wacha nisikie kama nyinyi watu ya one term. Si Ruto wako hapa Kakamega State Lodge. Si anakula ugali hapo akiwa na Musalia na Weta wakiuza Waluhya. Weta na Musalia wanauza nyinyi bei ya jioni.
Hiyo ni ujinga.
Wewe Ruto wewe.
Sijasema ati ni nini ujinga.
Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo.
Hiyo inaitwa nini?
Mtu ya Singapore.
Hamtaki kusema inaitwa ujinga.
Tafuteni kura kwa amani.
Wale wa kabila wanazunguka Kenya na ukabila.
Ati Farouk anaambia Wetangula, Ruto atakuachia 2032.
Niko na salamu ya Wetangula.
Ameenda pale mlimani, amemwambia Kindiki nitakuachia 2032. Ameenda pale Mombasa, ameambia Hassan Joho nitakuachia 32. Ameambia hii mzee anashindwa kutembea anaitwa Oburu ati atamwachia 2032.
Hiyo ndio sasa itakuwa ni real power.
Ule alikuja Western hakupata watu. Hebu mwambie ng'oo.
Mnasemaje?
But don't tell me to say two term. You say that one if you want. I don't use your style. I can go and tell Suba North people that there is Rusinga Ring Road. You, if you are sycophant and you want to do that, go and do it yourself. I will not do it.
Lalifaki.
I'm Millie Odhiambo Mabona, aka Bad Girl, aka Geza Geza. You don't teach me how to do my politics.
Wewe unaona hii watu wana nguvu ya kushinda Ruto kweli?
Power iko kwa wananchi.
Kisema harambee utanipa one term. Si ni kweli?
My brother Kalonzo, People who are hungry for power.
Hatuwezi kubali watu wa bure kama wale watuharibie taifa letu.
Nimesikia William Ruto akisema ya kwamba Kalonzo Musyoka hakujenga barabara kwake mwaka 40. Wewe William Ruto, kama wewe ni muungwana, kabla hujaongea mambo ya Kalonzo na si mtu yako na hakai kwa serikali yako, hii ya Musalia Mudavadi ya kwenda kwa baba yake, si ujenge kwanza?
Hiyo barabara, my friend, inatembea kama risasi.
Pahali Musalia anakaa haijajengwa, sasa ni mwaka 4. Mimi nilijaribu kuambia Musalia na nikaambia Wetangula, my cousins, hii mkataba nimeona mumerushwa, mimi nimerushwa pia, si tuanze kukaza hii mtu atufanyie ile tuliagana. Musalia akaniambia, bwana, wacha mimi nichunge kazi yangu kwanza. Nikauliza Wetangula, akaniambia hii kiti ya speaker ni tamu sana, mimi naweza anza kuuliza maswali nipate shida. Mimi nikauliza maswali kwa niaba ya watu ya mlima na Wakenya, na ni kweli nikapata shida, nikafukuzwa. Lakini hata kama nilifukuzwa, mimi nilitetea nyinyi, na ilikuwa ni makosa wajumbe ya Western Kenya kulaumu mimi ati mimi nasema mpewe shares yenu.
50 million needs to be paid to the impeached deputy president, Mr. Speaker,
So where do we get 50 million? We are poor.
so that we can raise that 50 million assisted by Senator, my brother Richard Onyonka, Mr. Speaker.
But for us, we are not going to pay, and we are also right not to pay.
If you go to the parking of the Senate, we only drive 120, the Prados of 120, which is 2 to 3 million. So you will need to take all the 40 Prados of 120 design to be able to pay impeached deputy president 50 million that he needs.
My rights were violated, and this lady who has gone to school summarized the whole argument in a very simple manner. She told me it was like a man who wants to take your wife and organizes with the police to prefer false charges against you, connives with the magistrate to have you imprisoned so that he can take your wife. And then you are imprisoned without undergoing fair trial. While serving your sentence, you move to the High Court to challenge the imprisonment. And the judge of the High Court comes to the conclusion that the imprisonment was unfair, it was wrong, because he was not given fair hearing.
Please, no! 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 No!
Then the judge goes to pronounce that he is unable to release the prisoner because in his absence, his wife was married by another man. And if he releases that man to go back home, there will be a crisis in the village because there will be two husbands. And then he tells the prisoner, let me look for some little money to give you, continue staying in prison so that the man who took your wife can continue enjoying in your matrimonial home.
Tukiua nyoka, tunaua na vifaranga yake, tunaua na mayai yake. Iko mayai ya Kasongo hapa Kakamega, inaitwa Fernandes Kandabongoman Baraza.
Ukikasirika, unyamaze, uimbe.